Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Sehemu ya 26. Pombe sio kitu kizuri kabisa. Ikisha itawala akili yako, huanza kukuendesha na kukusukuma kufanya matukio mengi ya ajabu ajabu bila kutegemea. Ewe mpendwa wangu, usionje pombe, na kama waitumia, ipe likizo ya milele, isije kufanya ukajutia siku za mbele. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jane Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 26, niwakumbushie tu sehemu ya 25 tulipoishia. Sehemu ya 25 tumeona Alex akimpa mtaji binti Maria, mtaji wa milioni 85 ili akaanzishe biashara. Je, Maria atafanikiwa kuanzisha hiyo biashara? Kujua yote haya, ungana na mimi Modo T kujua nini kiliendelea. Alitafuta sana kazi bila mafanikio. Ndipo alipokumbuka kumtafuta Alex amsaidie. Alex hakuwa na tatizo. Akampangia nyumba kisha kumpa mtaji mkubwa wa biashara. Maria na Alex walifahamiana miaka mingi kule Masinde. Yote 9 10 binti yule ndiye aliyemsomesha Alex kipindi cha nyuma kwa kutumia pesa zake alizozipata kama mshahara alipokuwa akifanya kazi wilayani Masinde. Sasa Alex naye amemlipa fadhila Maria. Baada ya kupewa cheki, Maria alikwenda moja kwa moja benki, akachukua pesa kisha kuanza kutafuta frame kwa ajili ya duka pamoja na nyumba ya kupanga. Alikuwa akitembea maeneo ya mjini kutafuta frame lakini hakupata, na usiku ulishaingia tayari. Akaamua kutafuta nyumba ya kulala wageni ili alale kwa usiku ule. Usiku mzima alikuwa akiwaza namna atakavyofanya biashara ile kwa bidii ili afanikiwe na kupata maendeleo makubwa kama aliyomsomesha mwenyewe Alex kwa pesa zake elimu ya ujasiriamali kule kituoni Masinde. Alijiuliza kama Alex alikuwa hajui hata kusoma hadi alipomsomesha na akafanikiwa, je, yeye msomi atashindaje kufanikiwa? Akaapia lazima ajitume kwenye biashara pindi tu atakapoianza. Usiku wote ule aliutumia kuwaza tu. Asubuhi na mapema siku iliyofuata, Maria alitoka kitandani akaingia bafuni kuoga haraka haraka kisha kujiandaa kuelekea mjini kutafuta frame. Alitembea kwa mwendo wa haraka haraka hadi mapokezi. Hapo alimkuta mhudumu wa kiume. Habari kaka, hivi hapa karibu unaweza kumpata dalali? Alisalimia Maria kisha kuuliza swali. Hebu subiri niulize kidogo, alisema mhudumu yule huku akibonyeza simu kuandika ujumbe mfupi. Kaa pale umsubiri anakuja, alisema mhudumu yule huku akimwonyesha Maria sehemu ya kukaa. Hazikupita dakika tatu, baba mmoja aliyevaa suruali pana na shati kubwa sana alifika pale mapokezi kwa yule mhudumu, na kisha akielekea alipoketi Maria. Alijitambulisha kwa Maria kuwa yeye ni dalali bora, mchapakazi na maarufu sana, sio tu maeneo yale, vile vile jiji zima yeye ni dalali namba 1. Kwa jina anaitwa Kisesa, ila watu wengi humfahamu kwa jina la Masuruali. Alimaliza kujitambulisha dalali yule kwa kujisifu. Maria alimweleza shida yake, naye Kisesa au Masuruali alimpeleka kwenye nyumba akachagua, kisha akaelekea kwenye frame huko pia akachagua, akafanya malipo, akajaza mkataba, kisha kupewa risiti pamoja na funguo. Alipata frame kubwa nzuri isiyohitaji ukarabati wowote. Ilikuwa eneo zuri lenye watu wengi, pia ilikuwa pembeni ya njia ambayo ilitumiwa na watu wengi kutoka na kuingia ndani ya soko kuu pale mjini. Alimpigia simu Alex akamwelekeza sehemu alipo. Haikuchukua muda, Alex alifika pale. Alipendezwa sana na fremu ile. Ilikuwa sehemu nzuri yenye wateja wengi mno. Moyoni akatamani fremu ile iwe yake, lakini ndio hivyo, ilisharipiwa. Ilikuwa ni bahati ya Maria.
Alimheshimu sana na hivyo hawezi hata kidogo kumnyang'anya. Walielekea hadi kwenye nyumba na baada ya kumaliza kuitizama waliondoka hadi gesti alipopanga chumba Maria. Waliagiza chakula wakala. Waliposhiba walianza kujadili jinsi ya kupata mzigo wa bidhaa za biashara toka nje ya nchi. Waliongea na kushauriana mambo mengi. Ilipotimia saa 3 usiku, Alex alimwaga Maria tayari kwa kurudi kwake. Kawaida Alex hutoka kazini saa 9:30 na kufika nyumbani kwake saa 10. Siku hiyo Alex alichelewa kurudi kutokana na mazungumzo yake na Maria. Adela alipoona Alex hajarudi, akajua huenda ni kwa sababu siku hiyo hakwenda na gari. Mpaka saa 12 jioni Alex hakuonekana. Adela akaamua kumpigia simu. Majibu yakasema hapatikani. Adela akachukia sana, akijua Alex kapata mwanamke. Pamoja na kutompenda Alex, lakini alihisi wivu sana. Akaamua naye aende baa kunywa bia kidogo. Aliingia ndani akachukua pesa za kutosha, lakini akakosa funguo ya gari. Akabadili mawazo, akamwita dada wa kazi. Akampatia chupa 10 tupu za bia pamoja na pesa. Akamwagiza amfuatie bia kwenye grocery iliyopo mtaa wa pili toka pale wanapoishi. Dada wa kazi hakuuliza chochote kutokana na kumuogopa sana Adela. Alitoka hadi grocery kununua kisha akarudi na kumkabidhi Adela. Dada wa kazi aligeuka kimya kimya na kuondoka akimwacha Adela akinywa bia. Kumbe kaenda kwa wanawake. He he, hatarudi tu. Eti kazima simu. Na akija humu ndani atalala kule chooni. Atakunywa mikojo na atakula mavi leo. Yaani, hanijui kama mimi ndo Adela eh? Alisema Adela pombe ilipomkolea kisawasawa. Au nimfukuze tu kwenye nyumba yangu. Huyu bundi wa kiume halali tena humu. Hapa kwanza nitoe mabegi yake nje. Alisema Adela maneno yale kisha kuanza kutoa nje mabegi yote ya Alex. Alivyokuwa akitupatupa nguo nje za Alex, utazani yeye ndiye mmiliki wa nyumba ile. Akaenda hadi kwenye sabufa akawasha, akaweka sauti kubwa na mdundo wa kupasua ngoma za masikio. Kisha akaanza kucheza mziki. Dada wa kazi na mlinzi walikaa mbali wala hawakumsemesha kuhofia ugomvi wake. Ilipotimia saa 3:30 usiku, Alex alifika nyumbani kwake. Alishtuka sana kusikia mziki ule ukilia kwa sauti kubwa mno, ambayo ilisambaa na kusikika hadi mtaa wa tatu. Alimpita mlinzi bila hata kuitikia salamu aliyopewa. Kabla hajaufikia mlango, alishangaa kuona begi na nguo zake zimetupwa nje. Hakutaka kuuliza, akaingia ndani ambapo alimkuta Adela akirukaruka juu ya sofa akicheza muziki. Alex akaenda kwenye sabufa akazima. Ehe, umejireta eh? Ulikuwa kwa wanawake. Saizi saa 9 usiku ndio tumbo mbele unakuja kwangu. Ondoka, alisema Adela. Eti nakupenda. Unajiuliza kumbe lifataki tu. Na simu ukazima kabisa. Ondoka, usinikodolee macho mimi hapa kaa bundi mweupe. We. Aliendelea kusema Adela huku akimpa ishara Alex atoke nje. Nisamehe my queen. Nilikuwa nina kikao, alijitetea Alex. Kwanza nataka nyama choma. Nipe sasa hivi ndio nitakusamehe, alisema Adela. Vumilia baby, kisha nitakuletea eh? Saizi usiku, alimbembeleza Alex. Sitaki, nipe sasa hivi, alisema Adela huku akielekea jikoni. Alex akamfuata kwa nyuma hadi jikoni. Adela akachukua kisu. Kama hutaki kunipa nyama choma, nakata haya makalio yako nichome nile, alisema Adela huku akimsogelea Alex. Alex alianza kurudi kwa nyuma. Kidogo akajikwaa kwenye kiti akadondoka chini. Adela akimfikia na kunyanyua mikono yote juu. Aliposhusha mkono kwa nguvu zote na kisu kikatua juu ya. Itaendelea. Je, nini kitaendelea? Kisu kilitua juu ya nini? Au ilikuwaje? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Modo T katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis. Na pia Simulizi Mix ndio ameweza kuiandaa.
Simulizi hii ya Penzi la Kahaba. Bila kusahau, simulizi hii unaweza kuipata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.